Dar es Salaam mabingwa wa basketball 2025 boys wamewatwanga Unguja hapa kwa mabao kwa pointi ngapi? 30 48 kwa 41. Hawa ndo Dar es Salaam. Final ilikuwa final moja kibabe sana hiyo. Hawa ndo waamuzi waliochezesha mchezo huu kwa umakini zaidi na kwa kuzingatia sheria. Naam, tunawapongeza sana kwa kazi ngumu walizofanya. Matokeo ndo haya hapo, ni 48 kwa 41. Ni fainali, hatuhitaji magoli mengi sana. Kikubwa zaidi ni ushindi, kikubwa zaidi ni ubingwa. Kocha, habari yako tena?
Njema kabisa.
Jana tuliongea na wewe na ukasema Dar es Salaam mtacheza nao fainali, na kweli mmecheza fainali. Fainali umeionaje?
Fainali kama ilivyo fainali, tumecheza kwa ari, tumejitahidi mwisho wa uwezo wetu, lakini tumezidiwa kutokana na hali ya uwanja, labda vijana hawajazoea baridi na nini, lakini alhamdulillah vijana wamecheza game ya fainali na wameonyesha kwamba walikuwa wanacheza fainali. Matokeo ni matokeo.
Na ni kweli matokeo yalionyesha kwamba hizi timu ni kali na zimefanya vizuri. Nini maandalizi yako ya mwakani?
Maandalizi ya mwakani ni kuja na timu bora zaidi, na naahidi mwakani inshallah tutafika katika hatua tuliofika na tutachukua na ubingwa kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni kocha wa timu ya Unguja nilikuwa nikiongea naye hapa. Naam. Hao ni Dar es Salaam. Dar es Salaam wao wakishangilia, wakiokota pesa. Wakiokota pesa Dar es Salaam hawa. Wanarushiwa pesa, wanaokota chini. Yes, wamepagawa. Zimemwagwa chini. Pesa zimemwagwa chini. Wadau wanamwaga chini pesa. Wanamwagiwa pesa chini.
Wafatahawa Kislasi Yesakneu Jada Fatalla Jada Kislasi.
Wanaomba dua Dar es Salaam.
Tuombe, tuombe.
Tunaomba dua. Kwanza tuwashukuru wazazi wetu wote waliokuwa nyumbani. Wametusaidia hapo, wametuombea dua. Walimu wetu wote tusaidie.
Jamani, tuna jambo. Jana kabla ya fainali tuliongea na wazazi wetu nyumbani, ilikuwa mida ya saa 3 usiku. Takriban wazazi watatu walituombea, tuliwapigia simu, tuliwaambia watukabidhi mbele ya Mungu na wakatuombea kwa pamoja, tukawasikia dua zao zimefanya kazi. Kwa kuwa Mungu aliyepo juu, bila yeye tusingefika hapa. Kwa sababu wengine walitumia njia zisizompendeza Mungu, lakini sisi hatujatumia njia yoyote, ni jitihada zetu na Mungu aliyepo juu katuosha kwa damu yake. Amina. Tuombe, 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 tuombe. Tuombe. Nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Sisi vijana wako tumefika hapa mbele zako, hatuna budi kukushukuru kwa kuwa wewe ndio mweza yote, wewe ndio Mungu wa rehema na baraka. Mwenyezi Mungu umetubariki toka siku ya kwanza tulipokuwa Iringa, tumefika hapa jijini Iringa. Umeweza kutukabili dhidi ya mambo mabaya ambayo yangetupata sisi, lakini ukatukingia vifua mbele yako. Ee Mwenyezi Mungu, tazama kuna watu walikuwa wanatucheka kwamba Dar es Salaam ni timu hamna ya basket, tukikutana nao ni kipigo, ila Mungu ulisimama mbele yetu ukasema sisi tutakuwa ni washindi mpaka mwanzo wa mashindano. Tazama sasa tumeweza kushinda mashindano haya na sisi tumeibuka machampion. Kuanzia siku ya kwanza kuna game tuliyopoteza, umetuosha kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Tunashukuru kwa kusema amen.
Hapa na kocha kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Kocha, hii ni fainali na mlikuwa mnawachukulia hawa wenzetu namna gani?
Tulijiingia, tulijipanga, tumewaona Unguja game zao zote na jinsi kadi mashindano yalikuwa yanaendelea, tulikuwa tunazidi kuwasoma. Tumecheza kama tulivyowasoma, ndio tumecheza nao hivi. Ni wazuri sana Unguja, lakini pia tunawapongeza na wachezaji wetu sisi kwa kucheza vizuri, kwa kusikiliza maelekezo ya walimu. Wamesikiliza 100% maelekezo ya walimu, ndio maana tumepata hizi score.
Hongereni sana.
Asante sana.
Kocha mkuu wa Dar es Salaam, game ilikuwa tough kiasi gani?
Game ilikuwa ngumu sana na matokeo unaweza kuyaona hapa ni 69 kwa 58. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu, lakini tumefanya vizuri, watoto wamefanya vizuri, wame execute Mbinu zetu tumeweza kushinda, na mechi na Unguja ni mechi nzuri kwa sababu Unguja nao wanajua basketball kama Dar es Salaam. Kwa hiyo mechi imekuwa nzuri sana.
Hongereni sana.
Asante sana.
Naam.
Bwana wewe, picha bwana Dar es Salaam.
Haya. Soi. Soi, Soi. Anapiga TAMISEMI huyo. Mpishe, mpishe, mpishe. Ametukataza, anataka mtu asionekane. Sasa ingia pale. Mabingwa, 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 mabingwa wa kihistoria. Mabingwa wa kihistoria. Dar es Salaam, Dar es Salaam wamechukua ubingwa. Kila mmoja anatamani kupiga picha na mabingwa. Mabingwa wa basketball 2025 tena. Ni Dar es Salaam hawa wakishangilia ubingwa wao kwa mara nyingine tena. Niko naye mwenyekiti wa wakuu wa shule hapa kutoka Dar es Salaam. Mwenyekiti, tuambie, mmechukua kombe kwa mara nyingine, siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio kwanza ni umoja na mshikamano wa wakuu wa shule, viongozi wetu ngazi ya mkoa, viongozi wetu ngazi ya halmashauri. Tumeshikana pamoja na watoto wetu na kuhakikisha kwamba tuna motivate, lakini pia wamefanya mazoezi ya kutosha na uchaguzi wa timu umekuwa huko fair, tukitoka Dar es Salaam na kuja Iringa na hatimaye tumekuwa mabingwa.
Hongereni sana.
Asante sana.
Nini maandalizi ya mwakani?
Maandalizi ya mwakani, yani tukitoka tu sasa hivi tukirudi Dar es Salaam tunaanza tathmini. Tukishafanya tathmini basi tutatengeneza vitalu, ile michezo ambayo kidogo tumetetereka, basi nafikiri mwakani tutakuja tukiwa moto zaidi.
Hongereni sana Dar es Salaam.
Asante sana.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa wakuu wa shule mkoa wa Dar es Salaam. Anasema wanakitoka tu hapa wanaingia kwenye tathmini na mwisho wa siku wanaendeleza pale walipoishia. Hatupoi, hatuboi. Hatupoi, hatuboi. Naam, watu ni wengi, watu wamefurahi, watu wanahitaji picha. Hizo ni picha mbalimbali zitakazoonekana katika mitandao ya kijamii. Wanapenda sana Dar es Salaam, ni wazuri, Dar es Salaam wanapendeza. Leo ni siku ya ushindi. Watu ni kushangilia kwenda mbele. Mwenyekiti wa hamasa, naomba utoe neno. Habari yako mwenyekiti?
Kwa kweli habari ni nzuri sana, maanake hii shangwe sio la kawaida.
Katibu,
Tangu asubuhi tulikuwa tunabamiza watu, tunabeba vikombe vyetu, safari kuelekea nyumbani. Oya Dar es Salaam!
unawaambiaje wana Dar es Salaam ambao wako Dar es Salaam?
Tunawaambia wajiandae kutupokea kwa kishindo. Sisi ndio mabingwa basket, sisi ndio mabingwa tennis, tunapaza sauti.
Naam, hawa ni wana Dar es Salaam. Kila mmoja ana maoni yake na kila mmoja anaongea anavyotaka, lakini kikubwa zaidi ni ushindi. Huu ni ushindi wa kihistoria katika mkoa wa Dar es Salaam. Na hawa nao wa hamasa hawakuwa mbali, wapo hapa wakiarudi.
Wakifurahia. Hamasa haikuwa mbali na wao. Wapo kama kawaida, wamevaa, wanashangilia. Safi sana. Dar es Salaam hatimaye wamezikonga nyoyo zetu. Dar es Salaam wametukonga nyoyo zetu. Uwanja umetulia. Ilikuwa ni fainali ya kibabe. Yes. Simama hapo. Utaongea kitu na utashukuru nini mpaka hatua iliyofikia. Ndugu watazamaji, mbele yenu ninaye kijana. Huyu ni mwanafunzi kutoka Juhudi High School. Ni shule ya michezo. Vile vile alikuja hapa sio kama mchezaji, bali alikuja kama mwamuzi wa michezo hii ya UMISETA Taifa pamoja na UMITASHUMTA Taifa. Na atatueleza tangu amekuja amechezesha michezo mbalimbali mpaka leo alipofikia. Habari yako kijana?
Safi. Kwa majina naitwa Yusuf Kasim Saidi, natokea Dar es Salaam, nasoma shule ya Juhudi. Nimefurahi sana kupata nafasi hii. Pia nashukuru viongozi wangu kwa kunileta hapa. Nimechezesha mechi vizuri, pia nimejifunza kitu kutoka kwa marefari zangu na wanafunzi.
Unajifunza kitu kutoka marafiki wenzako? Je, huu ndio mwisho au bado unatamani kufika mbele zaidi?
Natamani nifike mbele zaidi, maana nina malengo navyo na hivi vitu.
Unatamani kwa staili gani? Unachukua juhudi gani?
Nifike hata nje ya nchi hivyo, yani kwa urefari.
Hongera sana.
Asante.
Naam watazamaji, huyo ni mwanafunzi wa Juhudi Sekondari, lakini ni miongoni mwa watu waliokuwa au waamuzi waliokuwa wakichezesha mchezo huu. Wewe dogo, njoo. Ndugu watazamaji, bado nipo hapa uwanjani na niko na timu. Ni timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Katika timu hii ya mkoa wa Dar es Salaam vile vile kuna timu ya Juhudi Sekondari. Kuna timu ndani ya timu. Kuna timu ya mkoa wa Dar es Salaam na kuna timu ya Juhudi Sekondari. Mbele yenu hapo yuko mkuu wa Juhudi Sekondari akiwa na watu wake na vijana wake na watoto wake pamoja na viongozi mbalimbali. Naam, ni furaha ya kipekee sana, amekutana na vijana ambao ni wachezaji wa mkoa wa Dar es Salaam vile vile na waamuzi. Mmoja miongoni mwao yuko kiongozi kijana ambaye ni mwamuzi. Naam, mkuu, utatuambia unajisikiaje umekutana na timu ya mkoa wa Dar es Salaam, vile vile ndani ya timu ya Dar es Salaam kuna timu ya Juhudi.
Asante sana, namshukuru sana Mungu kwa ushindi huu mkubwa. Kwanza ninajivunia kwa shule ya Juhudi Sekondari kuingiza wanafunzi 11 pamoja na walimu watatu katika timu ya
Watakaochaguliwa kwa uchaguzi huu wadumishe michezo na sanaa, maana ndiyo kitovu cha kuzalisha na kukuza vipaji vya wasanii na wanamichezo, kuboresha miundombinu kuanzia shuleni ili kuleta ufanisi kwa elimu ya amali na michepuo ya michezo na sanaa. Viongozi bora ni msingi wa maendeleo ya taaluma, sanaa na michezo Tanzania. Shiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani, kwa amani na utulivu. Viongozi bora ni msingi wa maendeleo ya taaluma, sanaa na michezo. Tushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Tushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu.
Bora ni msingi wa maendeleo ya taaluma, sanaa na michezo. Tushiriki uchaguzi mkuu.
Piga makofi mengi.
Ndugu viongozi wote mlioko mahali hapa pamoja na washiriki wote wa UMISETA 2025. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Tuko tayari? Kinachofuata ni kikundi cha ngoma kutokea Arusha. Tunawaletea ngoma ya Kidatoga ambayo huchezwa na watu wenye asili ya Barbaig. Ngoma hii huchezwa katika hafla na sherehe mbalimbali, hasa hasa katika kuchoma nyama. Karibuni wote kutusikiliza. Oiwe, anyawe, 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 oiwe, anyawe.
Asante sana Arusha. Piga makofi mengi sana kwa Arusha wakati wanamalizia. Hiyo ni timu Arusha. Naomba sasa kwaya mshindi wa pili ambaye ni mkoa wa Iringa tuanze kusogea wakati Arusha wanatoka. Lakini wakati huo huo patrons na matrons. Matrons na patrons kutoka mikoa yote, nyanyukeni na watoto watano tuelekee store, kuna maelekezo. Patrons na matrons wote mkiwa na watoto watano kutoka kila mkoa tuelekee store, kuna maelekezo maalum. Karibuni sana Iringa, kwaya mshindi wa pili kitaifa.
Hawa ni Simiyu.
Ndugu mgeni rasmi, viongozi, walimu na wanamichezo wote mlioko hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulioko mbele yenu ni wanafunzi wa UMISSETA kutoka mkoa wa Simiyu. Tunawaletea burudani ya ngoma iitwayo Bokobokobo. Ngoma hii huchezwa mkoani Simiyu na kabila la Wasukuma. Huchezwa wakati wa kilimo, sherehe za mavuno, lakini pia ngoma hii inachezwa kwenye matamasha mbalimbali. Karibuni kwa burudani. Yeah! Yeah! Wapio!
Jamaa hapo. Angalau.
Asante sana Simiyu, piga makofi mengi kwao. Lakini kutoa zawadi pia anaruhusiwa. Ameona kadi yake pale, ameshafungua wallet. Asante sana Simiyu.
Asante, hivyo ndivyo wanavyomaliza vijana wa Simiyu.
Haya, asante sana Simiyu. Naomba kizazi kipya kipo nje ya muda Simiyu. Kizazi kipya kutoka Mwanza wajiandae. Kizazi kipya kutoka Mwanza. Haya Simiyu, wawecha sana Simiyu, asante sana, makofi mengi kwao.
Mgeni wetu rasmi amekwisha
Kama unampenda Mama Samia, nyosha mkono wa kulia juu namna hii, nyosha mkono namna hii, nyosha mkono namna hii, bado kuna mtu hajanyosha. Mama Samia safi!
Mama Samia mitano tena.
Ndugu mgeni rasmi pamoja na viongozi wote, kilichopo mbele yenu ni kikundi cha mziki kutoka mkoa wa Songwe kinawaletea wimbo mmoja wenye maudhui ya amani. Karibuni mtusikilize.
Ndugu zangu wa Tanzania, tudumishe amani na mshikamano, kwa kuwa amani ndiyo chanzo cha umoja wetu, amani ndiyo chanzo cha usawa wetu. Tazama nchi jirani hawana amani kabisa, hata wakiwa ibadani wana silaha mkononi. Tudumishe amani wa Tanzania. Amani ndiyo chanzo cha umoja wetu, amani ndiyo chanzo cha umoja wetu.
Amani ndiyo chanzo cha usawa wetu. Amani ndiyo chanzo cha usawa wetu.
Amani ndiyo chanzo cha umoja wetu.
Amani,
Amani ndiyo chanzo cha umoja wetu.
amani ndiyo chanzo cha usawa wetu. Amani ndiyo chanzo cha usawa wetu.
Pasipokuwepo na amani, wamama wajawazito watakwenda wapi?
Amani,
Pasipokuwepo na amani, watoto watakwenda wapi?
pasipokuwepo na amani, taifa letu litakuwa wapi? Pasipokuwepo na amani, vikongwe wataishi wapi?
Pasipokuwepo na amani, wamama wajawazito watakwenda wapi? Pasipokuwepo na amani, watoto tutakwenda wapi?
Pasipokuwepo na amani, taifa letu litakuwa wapi? Pasipokuwepo na amani, vikongwe wataishi wapi?
Tudumishe amani,
Tudumishe amani,
tudumishe amani, lelelele.
tudumishe amani,
Amani ndiyo chanzo cha umoja wetu, ndiyo chanzo cha usawa wetu.
tudumishe amani,
Tudumishe,
tudumishe amani.
tudumishe.
Kutunza inaruhusiwa. Vipaji hivyo kutoka Songwe, meneja kutoka Songwe sijakuona, afisa elimu mkoa wa Songwe sijamuona.
Kama amani ikipotea, taifa letu litayumba yumba.
Vipaji hivyo,
Kama amani ikipotea, mambo mengi yatayumba yumba. Kama amani ikipotea, taifa letu litayumba yumba. Kama amani ikipotea, mambo mengi yatayumba yumba. Kwanza uchumi wa nchi utashuka, masikini nao utaongezeka kwa kukosa amani. Amani lololololo.
Kama amani ikipotea, elimu itashuka. Kama amani ikipotea, UMISETA haitakuwepo tena. Watalii watakimbia, wawekezaji watakimbia, familia zitasambaratika, na vikongwe wataenda wapi?
piga makofi wengi kwa viongozi ambao wameenda kutoa zawadi.
Oh, amani, tudumishe amani, tudumishe amani wa Tanzania, tudumishe amani, tudumishe amani.
Amani, tudumishe amani, tudumishe amani,
Amani ndiyo chanzo cha umoja wetu, amani ndiyo chanzo cha usawa wetu.
tudumishe amani,
Tudumishe, mishe
tudumishe
Makofi mengi sana kwa Songwe.
Mshindi wa pili kitaifa kwaya.
Na tuilinde ekolojia yetu ili viumbe vyote viwe hai. Viumbe vyote ardhini, angani, pia majini huishi kwa kutegemeana vyote. Viumbe vyote ardhini, angani, pia majini huishi kwa kutegemeana vyote. Sote tuepuke kulima vyanzo vya maji, kukata miti, kuchoma moto, tuyapige vita. Sote tuepuke kulima vyanzo vya maji, kukata miti, kuchoma moto, tuyapige vita. Tutumie vizuri kemikali zozote, tuchukue tahadhari kubwa, mazingira ni uhai. Tutumie vizuri kemikali zozote, tuchukue tahadhari kubwa, mazingira ni uhai. Na tupande miti kwa wingi, tutunze usafi daima, mazingira salama ni afya, uchumi na kivutio cha utalii. Na tupande miti kwa wingi, tutunze usafi daima, mazingira salama ni afya, uchumi na kivutio cha utalii. Mabadiliko ya tabia ya nchi, uchafuzi mazingira, tumuunge mkono Rais wetu Dkt. Samia kwa kutumia nishati safi ili kulinda afya na mazingira. Mabadiliko ya tabia ya nchi, uchafuzi mazingira, tumuunge mkono Rais wetu Dkt. Samia kwa kutumia nishati safi ili kulinda afya na mazingira. Wananchi tushikamane kuyatunza mazingira, hewa uka ni tishio yadhuru anga hewa. Wananchi tushikamane kuyatunza mazingira, hewa uka ni tishio yadhuru anga hewa. Miale hatari hupenya kudhuru afya zetu. Miale hatari hupenya kudhuru afya zetu. Tuepuke uzalishaji wa moshi, nishati iwe salama. Tuepuke uzalishaji wa moshi, nishati iwe salama. Kelele nazo pia ni uchafuzi, ni hatari kwa afya. Tushikamane na serikali yetu kutunza mazingira, kuilinda asili. Wananchi tushikamane kuyatunza mazingira, hewa uka ni tishio yadhuru anga hewa. Wananchi tushikamane kuyatunza mazingira, hewa uka ni tishio yadhuru
Piga makofi mengi kwa Iringa. Hawezi kumaliza bila kuweka ile ya kudua ile kidogo. Makofi mengi kwao.
Kigoma tumekuja na mambo machache ya kuchangia katika mjadala. Tunawasihi mtutegee masikio, msikie tuliyo nayo. Kwanza tunawakumbusha kuwa bidii ya kazi ni kitovu cha maendeleo kwa mtu binafsi, jamii, hata taifa.
Uvivu na uzembe ni mambo ya kuepuka kabisa,
yatatuchelewesha kufikia malengo yetu.
Hivyo kila mtu kwa nafasi yake,
chapa kazi kwa bidii, chapa kazi kulima shambani, chapa kazi kwa bidii,
Wakati Kigoma wanatoka na wimbo huo mzuri, tunaenda kuwapigia makofi.
Kwa bidii, chapa kazi, wanafunzi soma kwa bidii ili upate mafanikio. Basi kila mmoja awajibike ili kuepuka kuwa omba omba. Utunzaji wa mazingira ni jambo jingine tunalosisitiza, ni muhimu tena ni lazima, kwani mazingira ni uhai wetu.
Tuyasafishe,
kuepuka magonjwa hasa ya mlipuko kama kipindupindu na kuhara. Tuondoe mazalia ya mbu ili kujikinga na malaria. Tutunze misitu ili kupata mvua na hewa safi. Tulinde vyanzo vya maji tukizingatia maji ni uhai. Maji taka yahifadhiwe vyema kuepuka uchafu na harufu mbaya mitaani.
Ndugu zangu wa Tanzania, nchi hii ni yetu wenyewe, ni zawadi tuliyopewa.
Asante sana Kigoma, tuwapigie makofi mengi ya kutosha.
Ngoma katika mkoa wa Pwani ambayo ilikuwa na washindi namba 1.
Ndugu mgeni rasmi, viongozi pamoja na wanafunzi wangu wote waliokuwepo hapa, tuliokuwepo mbele yenu ni kikundi cha ngoma kutoka mkoa wa Pwani. Tunawaletea ngoma Mtoropa. Ngoma hii huchezwa nyakati za mavuno na sherehe mbalimbali, na ngoma hii huchezwa na kabila la Wamara kutoka mkoani Lindi. Karibuni mjionee.
Odi uwanjani odi ah.
Mtoropa utamaduni twaingia.
Odi uwanjani odi awe.
Ngoma ya Mtoropa utamaduni twaingia.
Tudumishe utamaduni, tudumishe utamaduni, tudumishe utamaduni, ngoma Mtoropa waindanga mwema eh. Tudumishe utamaduni, ngoma Mtoropa waindanga mwema eh. Jere bane kapinga pinga.
Kutoa zawadi ni ruksa. Vijana wetu hao kutoka Pwani. Afisa elimu wa Pwani hatujamuona na viongozi wengine wanaoambatana nao. Haya, uzuri akishasimama raio lazima kuna watu wengine watasimama tu. Huu ni mtego, ushagombanisha watu tayari. Asante sana Pwani, asante sana kwa burudani. Wakati unatoka unapita kwa afisa elimu na viongozi walioambatana nao, unachukua maokoto. Asante sana Pwani. Lakini kiongozi wao, kiongozi wa Ngoma Leo, tafadhali njoo msalimie mgeni rasmi jukwaa kuu. Piga makofi mengi sana kwa Pwani.
Mkoa wa Iringa kwa kubali kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kuwa wenyeji wa mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru sana kama wizara mkoa wa Iringa kwa hili hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wizara tuna mambo mahususi ambayo tunayapokea kutokana na UMISETA na UMITASHUMTA. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama wizara yenye dhamana na masuala ya sanaa pamoja na michezo, kwanza michezo hii ni chanzo cha kuibua na kulea vipaji vya wanamichezo na wasanii nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama wizara tunapokea yale yaliyofanyika na kuibuliwa katika UMISETA na UMITASHUMTA. Ipo mikakati ipi ambayo tunakwenda kuifanya? Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Katibu Mkuu, wizara imekwisha kutenga na imeanza utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya michezo katika shule mahususi 56 za michezo na sanaa Tanzania bara. Na katika mwaka huu wa fedha, kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunakwenda kujenga miundombinu ile. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha pia wizara tumekwisha kuanza kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa akademia ya michezo Malya. Sasa hivi tupo 27% ya ujenzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni kwa ajili ya kuibua Na kulea timu yetu imara ya taifa tukiwa kama wenyeji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Mheshimiwa mgeni rasmi, vipaji ulivyovishuhudia siku ya leo sisi tumechukua kama chachu na mbegu ya kwenda kuvilea kuwa na timu imara ya taifa, lakini pia kuwa na wasanii imara mbeleni kama taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini tunapomalizia tunasema michezo inajenga umoja, sanaa inajenga umoja na mshikamano. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wizara tunaendelea kusisitiza na tutashirikiana na wadau wote katika kuendeleza sanaa pamoja na michezo na elimu mashuleni ili tuweze kuendelea kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia ujumbe mahususi wa mwaka huu, kama wizara tunatoa rai na pia tunatoa salamu kwa Watanzania wote tunapoelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu 2025. Twende tukafanye uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu, tukitambua kwamba tunayo Tanzania moja tu, mama yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Makofi mengi kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tunashukuru kwa salamu hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupata salamu kutoka kwa wizara tatu, sasa kwa heshima kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimwinue naibu katibu mkuu anayesimamia masuala ya elimu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Yeye atakuwa na mambo mawili. La kwanza itakuwa ni kukusomea wewe taarifa ya michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA kwa mwaka 2025 na baada ya hapo atakukaribisha wewe kwa ajili ya hotuba. Naomba sasa kwa heshima kubwa DJ mlete naibu katibu mkuu.
Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Festo Dugange, mbunge, naibu waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ambaye anashughulikia masuala ya afya, Mheshimiwa Kheri James, mkuu wa mkoa wa Iringa, Bi Doris Karasa, katibu tawala mkoa wa Iringa, Dr. Emmanuel Shindika, mkurugenzi anashughulikia elimu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Abel Philip Shilima, mwakilishi wa katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Alhaji Abdulu Maulid, mwakilishi wa katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ndugu Mzee Ali Abdalla, mwakilishi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Bi Paulina Mkwama, katibu mtendaji Tume ya Utumishi wa Walimu, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa wizara, halmashauri na asasi mbalimbali. Natambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, maafisa elimu wa mikoa, maafisa elimu sekondari, elimu ya msingi na awali, wadhibiti ubora na viongozi wote kutoka meza kuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kwa kutujalia na kukamilisha makala ya 45 ya mashindano haya ya UMISETA tukiwa salama, wenye afya njema, furaha na upendo, leo tarehe 29 mwezi wa 9 mwezi wa 6 2025. Ndugu mgeni rasmi, UMITASHUMTA ni umoja wa michezo wa sanaa na taaluma kwa shule za msingi Tanzania. Yalianzishwa mwaka 1974. Lengo kuu la michezo hii ni kuibua na kukuza vipaji vya michezo, sanaa na taaluma kwa wanafunzi wa shule za msingi hapa nchini. Uendeshaji wa UMITASHUMTA unatekeleza azma ya serikali ya kukuza sekta ya michezo kwa kuibua na kukuza na kuendeleza vipaji vya wanafunzi wa shule za msingi hapa nchini. Michezo ni sehemu ya taaluma, hivyo wanafunzi wanapata fursa ya kushindana, Kuviendeleza vipaji vyao na kujenga umoja wa kitaifa, upendo na mshikamano. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano ya UMITASHUMTA yalifanyika kuanzia tarehe 7 mwezi wa 6 2025 hadi tarehe 18 mwezi wa 6 2025. Mashindano hayo yalihusisha michezo ya mpira wa miguu, mpira wa mikono, mpira wa wavu, mpira wa kikapu, mpira wa netiboli, riadha, mpira wa magoli yani goalball na sanaa za maonyesho. Na kwa mara ya kwanza mchezo wa kriketi umehusishwa kwa majaribio kuhusisha mkoa minne kwa maana Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro na Tanga. Aidha, katika kukuza dhana ya kuibua na kuendeleza vipaji ya mashindano ya UMITASHUMTA kwa mwaka 2025 yalihusisha waamuzi wanafunzi katika michezo ya mpira wa mikono, netiboli na kikapu. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo ya jumla ya mashindano haya ya UMITASHUMTA 2025 katika nafasi TAMISEMI oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano ya UMITASHUMTA 2025 yaliibua vipaji mbalimbali na kutoa matokeo kama ifuatavyo. Matokeo ya jumla kwa maana ya mkoa wa Mwanza ulikuwa mkoa wa kwanza, mkoa wa Mara ulikuwa mkoa wa pili na mkoa wa Tabora ulikuwa mkoa wa tatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano ya UMITASHUMTA yalifuatiwa na michezo ya UMISETA ambayo ni umoja wa michezo ya sanaa kwa shule za sekondari hapa Tanzania. Kihistoria, michezo ya UMISETA ilianza mwaka 1971 ambapo mashindano ya UMISETA yalifanyika kuanzia tarehe 19 mwezi wa 6 2025 hadi leo tarehe 29 mwezi wa 6 2025 ambapo unapohitimisha. Mashindano haya yamehusisha michezo ya mpira wa miguu, mpira wa mikono, mpira wa wavu, mpira wa kikapu, mpira wa netiboli, riadha, mpira wa goli yani goalball, mpira wa meza, sanaa za maonyesho ili kuwajengea stadi za maisha katika maendeleo maeneo ya usafi na nidhamu na kuwapatia elimu ya kujiepusha na matumizi ya madawa ya kulevya. Washindi kwa kila mchezo utawashuhudia wakati wa kuwakabidhi vikombe. Ndugu mgeni rasmi, malengo mahususi ya UMISETA na UMITASHUMTA ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, kuimarisha taaluma ya michezo miongoni mwa wanafunzi ili kuwajengea ujuzi na maarifa. Mbili, kujenga uzalendo, umoja, mshikamano na maadili miongoni mwa wanafunzi, walimu na wadau wa michezo kwa ustawi wao na taifa kwa ujumla. Tatu, kujenga afya na ukakamavu miongoni mwa washiriki. Nne, kutambua na kuibua na kuendeleza vipaji vya wanafunzi katika umri mdogo ili kuweza kupata wanamichezo bora kwa taifa. Tano, kujenga misingi ya amani, upendo, furaha, umoja wa kitaifa na ushirikiano miongoni mwa wanamichezo. Sita, kubadilishana ujuzi, maarifa na uzoefu katika michezo. Saba, kujenga dhana ya ushindani na uvumilivu miongoni mwa washindani. Ndugu mgeni rasmi, mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA yamezidi kukua mwaka hadi mwaka. Kwa msimu wa mwaka 2025, mashindano ya UMITASHUMTA yalihusisha waamuzi, madaktari, walimu na viongozi 850, wanafunzi 3215 wakiwemo wasichana 1597 na wavulana 1618.
Kwa upande wa mashindano ya UMISETA tulianza na michezo 3160 wakiwemo wasichana 1623 na wavulana 1537. Viongozi wa sekretarieti, waamuzi, waratibu, watoa huduma za afya, madaktari na Msalaba Mwekundu, skauti na kamati ya maandalizi wenyeji 962. Wanamichezo hao wametoka katika mikoa 26 ya Tanzania bara na kanda mbili za Unguja na Pemba. Mashindano yote mawili yamehusisha washiriki zaidi ya 8,000. Idadi hii inafanya mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA kuwa miongoni mwa mashindano makubwa nchini na ukanda wa Afrika Mashariki ambayo waleta wanafunzi na wanamichezo kwa pamoja. Ndugu mgeni rasmi, UMISETA oye! Wanamichezo oye! Ndugu mgeni rasmi, michezo hii inahitimishwa leo imegawanyika katika makundi mawili. Waliopo sasa ni wanafunzi wa shule sekondari wanaoshiriki mashindano ya UMISETA yanayofanyika hapa Iringa kuanzia tarehe 19 mwezi wa 6 2025 hadi leo tarehe 29 mwezi wa 6 2025, na alitanguliwa na mashindano ya UMITASHUMTA yaliyofanyika tarehe 7 mwezi wa 6 2025 hadi tarehe 18 mwezi wa 6 2025. Kuhitimishwa kwa mashindano haya ni mwanzo wa maandalizi ya mashindano ya wanafunzi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yanayotarajiwa kufanyika nchini Kenya mwezi wa Agosti mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi chote cha mashindano wanamichezo wamepata huduma bora na nzuri za malazi na chakula katika kijiji cha mashindano, shule ya sekondari Iringa wasichana na shule ya sekondari Lugalo. Na wanamichezo waliopata changamoto za kiafya walipata huduma bora kutoka kwa wataalamu wa afya. Aidha, hali ya usalama na wa michezo imesimamiwa vyema na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naomba tumpongeze Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Mkoa oye! Pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, naomba nikukaribishe kwa ajili ya kutoa hotuba yako ya kuahirisha michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA kwa mwaka 2025, na baada ya kutoa hotuba hii, UMISETA oye! UMITASHUMTA oye!
Jamaa anachapia
Ndugu mgeni rasmi, naomba nikukaribishe sasa kuulizia kutoa vikombe na zawadi kwa washiriki wa mashindano haya. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana.
Bara mwaka huu. Yanga oye! Wananchi mpo? Lakini pia tunawapongeza watani wetu Simba Sports Club ambao nao pia wamekuwa washindi wa pili. Tuwapigie makofi mengi pia. Simba oye! Kwa hiyo haya ni matunda ya uwekezaji katika sekta ya michezo yanayofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanamichezo na washiriki na viongozi wenzangu, msingi wa mafanikio hayo ni mashindano haya ambayo yamelenga katika kuibua na kuendeleza vipaji vya wanamichezo chipukizi ambao wanapatikana kupitia mashindano haya. UMITASHUMTA na UMISETA tunaandaa timu bora zaidi ya Yanga, timu bora zaidi ya Simba na vilabu vingine ili tushindane kwa kuweka walimu wenye taaluma ya michezo na sanaa katika shule hizo na kuwawezesha vifaa vya kufundishia ili kuendelea kuibua na kuendeleza vipaji hivyo kwa manufaa mapana ya taifa. Katika eneo hili naomba nirejee kwa kusisitiza, tuwaombe maafisa elimu wa mikoa na wa halmashauri kote nchini, twendeni tukawawezeshe walimu wa michezo na ili tukaweke bajeti za michezo ili kuwezesha michezo na wanafunzi wetu wenye vipaji vya michezo waweze kuibua vipaji vyao vizuri zaidi ili tuweze kujenga michezo na sanaa katika nchi yetu. Ndugu viongozi na wanamichezo, Serikali kupitia ushirikiano wa wizara zetu tatu, viongozi wa wizara wote wameongea hapa, Wizara ya Elimu, Sayansi, lakini Wizara ya TAMISEMI pamoja na Sanaa, Utamaduni na Michezo wamesema vizuri hapa. Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kufanya ukarabati na ujenzi wa miundombinu ya michezo katika shule teule za michezo nchini. Shule hizi 56 za sekondari zinahusisha shule mbili kwa kila mkoa kutoka mikoa yote ya Tanzania bara, ikiwa na lengo la kuendeleza vipaji vya michezo mbalimbali vinavyoibuliwa kutoka katika ngazi za shule za msingi. Ndugu viongozi na wanamichezo, utekelezaji wa mpango wa kuboresha miundombinu hiyo utafanyika kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha, ambapo kwa awamu ya kwanza imefanyika tathmini ya miundombinu ya michezo katika shule 7 kutoka katika mikoa ya Iringa. Hapa tulipo Iringa, jipigeni makofi mengi, tuwapige makofi mengi Iringa. Iringa oye! Mkoa wa Ruvuma, Tanga, Dodoma, Singida, Pwani na Kagera, ambapo kwa sasa umefikia hatua ya kutangaza zabuni kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa kutekeleza mradi huo. Kuboresha sekta ya elimu, serikali kupitia programu ya Boost ambayo inalenga kuboresha upatikanaji fursa sawa katika ujifunzaji bora wa elimu ya awali na msingi Tanzania bara. Boost ni sehemu ya mpango walipa kulingana na matokeo katika elimu awamu ya pili kwa maana ya EP4R2, na inachangia utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu wa miaka mitano 2021-22 hadi 25-26. Serikali kupitia mradi wa Boost imepanga kujenga vyumba vya madarasa 12,000 ifikapo Juni 2026, ambapo hadi kufikia Juni 2025 imejenga vyumba vya madarasa 9564 na fedha kwa ajili ya vyumba vya madarasa 2436 vilivyobaki zitapelekwa shuleni ndani ya mwaka huu wa fedha 2024-25. Wana michezo, makofi mengi kwa serikali. Miundombinu ya sekta ya elimu kwa kujenga shule nzuri kabisa za sekondari, shule nzuri za msingi, madarasa mazuri. Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kufanya kazi nzuri sana. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Ndugu viongozi na wanamichezo, pamoja na hayo, katika kuboresha sekta ya elimu, serikali imepanga kuratibu programu mbalimbali za kuboresha sekta ya elimu, ikiwemo programu ya shule salama katika shule za awali na msingi 6,000, ambapo kufikia Juni 2025 shule 2500 zimewezeshwa kutekeleza mpango wa shule salama. Utekelezaji wa shule 3500 zilizobaki unaendelea na unatarajiwa kukamilika ifikapo Disemba mwaka huu 2025. Kuongeza uandikishaji wa elimu awali na msingi kutoka asilimia 76.9 mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 89.4 mwaka 2024. Utekelezaji ambao umevuka lengo la mradi kabla ya muda na kutoa mafunzo ya matumizi ya vifaa kwa ajili ya njia zilizoboreshwa kufundishia na kujifunzia elimu ya awali katika madarasa ya awali 12,000, ambapo kufikia Juni mwaka huu 2025 mafunzo kwa walimu na fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa zimetolewa kwa shule 12,000. Salama. Jumla ya walimu 3294 kutoka katika shule za sekondari 1098, maafisa elimu taaluma wa halmashauri 26, maafisa elimu wa mikoa 9 na maafisa elimu wa wilaya kwa mikoa 9 na maafisa wa idara ya elimu ya sekondari wa halmashauri watakaoratibu utekelezaji wa mpango wa shule salama 183. Aidha, serikali katika kipindi cha mwaka 2021 hadi 2024 imeendelea kuboresha sekta ya elimu kwa kuimarisha miundombinu ya shule ya sekondari nchini ikiwemo ujenzi wa nyumba za walimu 459, madarasa na matundu ya vyoo 4836. Walimu oye! Walimu wetu safi! Wana michezo, pigeni makofi mengi kwa walimu wetu kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Tayari
Hao ndo mabingwa wa mikoa tofauti tofauti, bingwa namba 1 kwa kila mchezo.
sogeeni baada ya hii picha. Red Cross Kazi yenu mliyofanya ni kubwa, tunashukuru. Sogeeni mpate picha ya pamoja. Red Cross. Picha ya mwisho itakuwa ni ya Secretariat. Baada ya Red Cross kuna kundi lingine la muhimu sana ambalo limetusaidia kufanya shughuli kubwa, Scout. Tunaomba mpate picha ya pamoja Scout tafadhali. Baada ya Scout kusherehekea ushindi, mheshimiwa mgeni rasmi. Kuna wengine mchezo wa Triple K uliwahusu mapema, kula, kulala na kushangilia, waliishia kwenye makundi.
Mshindi wa kwanza na wa pili, na hawa si wengine ni benki ya CRDB ambao wametoa hizo jezi. Tutaanza na mchezo wa mpira wa goli wasichana. Tunaomba washindi kwa maana Tanga, Morogoro na Njombe muwe tayari. Mshindi wa tatu wasichana mchezo wa goli ni Tanga.
Mshindi wa tatu sogea, Tanga.
Mshindi wa pili Morogoro uwe karibu. Mshindi wa pili ni mkoa wa Morogoro.
Morogoro. Baada ya kupokea kikombe, rudi kwenye kiti ukae, kutakuwa na picha ya pamoja.
Na mshindi wa kwanza goli wasichana ni mkoa wa Njombe. Njombe piga kelele. Njombe piga kelele kwa ajili ya mgeni rasmi. Goli wavulana mshindi wa tatu ni mkoa wa Iringa. Iringa piga kelele. Mshindi wa pili Kilimanjaro, mjiandae. Piga makofi kwa Kilimanjaro. Mshindi wa pili ni Kilimanjaro, na mshindi wa kwanza ni mkoa wa Morogoro. Morogoro piga kelele. Mchezo utakaofuata ni mchezo wa mpira wa meza wasichana. Mshindi wa tatu ni mkoa wa Pwani. Mshindi wa pili ni Pemba. Mshindi wa pili Pemba. Hawa wamevuka bahari mbili hao. Piga kelele kwa Pemba. Na mshindi wa kwanza mpira wa meza ni mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam piga kelele. Pemba piga kelele. Mshindi wa pili ni Simiyu. Simiyu sijasikia kelele. Mshindi wa kwanza ni mkoa wa Dar es Salaam. Mchezo unaofuata ni mpira wa mikono wasichana. Geita, Morogoro, Songwe mjiandae. Mshindi wa tatu ni mkoa wa Geita.
Geita.
Geita, Geita piga kelele. Mkoa wa pili ni mkoa wa Morogoro. Na mshindi wa kwanza Mpira wa mikono wasichana ni mkoa wa Songwe. Songwe piga kelele. Mikono wavulana Dodoma, Morogoro, Songwe mjiandae. Mshindi wa tatu ni mkoa wa Dodoma. Dodoma piga kelele. Mshindi wa pili ni mkoa wa Morogoro. Na bingwa wa mpira wa mikono wavulana ni mkoa wa Songwe. Mchezo unaofuata ni netiboli. Hii inahusisha wasichana pekee. Mshindi wa tatu ni Geita. Geita piga kelele. Mshindi wa pili ni Mwanza. Mwanza mpo? Na hawa wanapata, mshindi wa pili anapata jezi kutoka CRDB, kikombe pamoja na jezi. Na mshindi wa kwanza ni mkoa wa Songwe. Songwe pia wanapata kikombe na jezi kutoka CRDB. Mpira wa wavu wasichana, taanza Mtwara, Mbeya, Simiyu mjiandae. Mshindi wa tatu ni Mtwara. Makofi kwao Mtwara. Mshindi wa pili ni mkoa wa Mbeya. Na mshindi wa kwanza ni mkoa wa Simiyu. Makofi kwao Simiyu. Wavu wavulana Tabora, Pwani, Mwanza mjiandae. Mshindi wa tatu ni mkoa wa Tabora. Makofi kwao Tabora. Mshindi wa pili ni mkoa wa Pwani. Makofi kwao Pwani. Mshindi wa kwanza ni mkoa wa Mwanza. Makofi kwao Mwanza. Mpira wa kikapu, kikapu tuna aina mbili, watano kwa watano. Tutaanza na wasichana Arusha, Singida, Dar es Salaam mjiandae. Mshindi wa tatu ni mkoa wa Arusha. Makofi kwao Arusha. Mshindi wa pili ni mkoa wa Singida. Makofi mengi kwao Singida. Na mshindi wa kwanza basketball wasichana ni Dar es Salaam. Makofi kwao Dar es Salaam. Wavulana Mwanza, Unguja, Dar es Salaam mjiandae. Mshindi wa tatu ataanza Mwanza. Mshindi wa pili Unguja. Na mshindi wa kwanza ni mkoa wa Dar es Salaam. Mpira wa kikapu watatu kwa watatu uwanjani, wasichana Arusha, Songwe, Dar es Salaam mjiandae. Mshindi wa tatu ni Arusha. Makofi kwao Arusha. Mshindi wa pili ni Songwe. Makofi kwao Songwe. Mshindi wa kwanza ni mkoa wa Dar es Salaam. Makofi mengi kwao Dar es Salaam. Wavulana Mwanza, Pwani, Dar es Salaam mjiandae. Mshindi wa tatu ni Mwanza. Makofi kwao Mwanza. Mshindi wa pili ni Pwani. Makofi kwao Pwani. Babu oye. Na mshindi wa kwanza ni mkoa wa Dar es Salaam.
Sanaa za maonesho mjiandae, tutaanza na kwaya Tabora, Iringa, Kigoma, mjiandae. Mshindi wa tatu ni Tabora. Tabora, makofi kwao kwa kipengele cha kwaya.
Wewe njoo napiga picha.
Mshindi wa pili ni mwenyeji Iringa, makofi mengi kwa Iringa.
Ndo uje nikupe na betri umpelekea Abduli.
Na mshindi wa kwanza ni mkoa wa Kigoma, makofi kwao Kigoma. Ngoma, Arusha, Simiyu, Pwani mjiandae.
Sawa.
Mshindi wa tatu ni Arusha. Mshindi wa tatu Arusha. Mshindi wa pili ni Simiyu. Na mshindi wa kwanza Ngoma ni mkoa wa Pwani. Makofi kwao Pwani. Muziki wa kizazi kipya Kagera, Mwanza, Songwe mjiandae. Mshindi wa tatu ni Kagera. Mshindi wa pili ni mkoa wa Mwanza. Makofi kwao Mwanza. Muziki wa kizazi kipya hii. Mabingwa kwa upande wa muziki ni mkoa wa Songwe. Makofi kwao Songwe. Mshindi wa jumla katika kipengele cha sanaa za maonesho, mshindi wa tatu ni Simiyu, mshindi wa pili ni Iringa na mshindi wa kwanza ni Pwani. Tuombe Simiyu, mshindi wa tatu jumla sanaa za maonesho. Mshindi wa pili Iringa, sanaa za maonesho Iringa. Na mshindi wa kwanza sanaa za maonesho ni mkoa wa Pwani. Mchezo wa riadha wasichana, Manyara, Tabora, Mwanza mjiandae. Mshindi wa tatu wasichana ni mkoa wa Manyara. Riadha Manyara, Tabora, Mwanza mjiandae. Mshindi wa tatu ni Manyara, mshindi wa pili ni Tabora na mshindi wa kwanza ni Mwanza. Riadha wavulana Tabora, Pwani, Mara mjiandae. Mshindi wa pili wasichana ni Tabora. Makofi kwa Tabora. Na mshindi wa kwanza riadha wasichana ni mkoa wa Mwanza. Riadha wavulana mshindi wa tatu ni mkoa wa Tabora. Tabora. Riadha kama ilivyo mchezo wenu, kimbieni. Mshindi wa pili ni mkoa wa Pwani na mshindi wa kwanza riadha wavulana ni mkoa wa Mara. Usafi wasichana Mtwara, Mwanza, Tanga mjiandae. Usafi wasichana Mtwara, Mwanza, Tanga mjiandae. Wakati huo wavulana Ruvuma, Tabora, Iringa mjiandae. Mshindi wa tatu usafi ni Mtwara. Mshindi wa pili usafi wasichana ni mkoa wa Mwanza. Na mshindi wa kwanza Usafi wasichana ni mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga haraka, mchezaji mmoja. Tanga, Tanga. Ruvuma, Tabora, Iringa mjiandae. Sogeni karibu pale kupokea vikombe. Ruvuma, mshindi wa tatu ni Ruvuma, usafi wa vulana, mkoa wa Ruvuma, kimbia tafadhali. Wakati huo Tabora, Iringa hapo wapi? Sogea karibu pale. Tabora, mshindi wa pili, makofi kwao. Na mshindi wa kwanza usafi wa vulana ni mkoa wa Iringa. Makofi kwao Iringa. Soka kawaida, kwa maana tuanza na wasichana. Mkoa wa Tabora, Dodoma, Mwanza mjiandae. Hawa watapata na jezi kwa maana mshindi wa pili na wa kwanza wakiwakilisha michezo mingine. Mshindi wa tatu ni Tabora, makofi kwao Tabora. Mshindi wa pili ni Dodoma, makofi kwao Dodoma. Na mshindi wa kwanza ni mkoa wa Mwanza, makofi kwao Mwanza. Hawa pia wanapata kikombe na jezi. Soka wavulana, mshindi wa tatu ni mkoa wa Dar es Salaam, makofi kwao Dar es Salaam. Mshindi wa pili ni Morogoro, makofi kwao Morogoro. Wanapata kikombe pamoja na jezi kutoka CRDB Bank. Na mabingwa wa mpira wa soka wavulana ni mkoa wa Pemba, wanapata pia kikombe pamoja na jezi. Matokeo ya jumla, kikombe huwa kinatoka kimoja, lakini mikoa iliyoshika nafasi 10, namba 10 ni Kilimanjaro, namba 9 Songwe, namba 8 Dodoma, namba 7 Arusha, namba 6 Iringa, namba 5 Morogoro, namba 4 Pwani, namba 3 Tabora, namba 2 Dar es Salaam, namba 1 ni mkoa wa Mwanza. Bingwa wa mashindano wa UMISETA 2025 ni mkoa wa Mwanza.
Piga makofi mengi kwa Mwanza.
Hatimaye bingwa wa jumla atambulika. Bingwa wa jumla atambulika ni mkoa wa Mwanza. Dar es Salaam wamechukua nafasi ya namba 2 kitaifa.
Hawa mabingwa wanong'onezwa hapa Chuo Kikuu cha Iringa, wanatoa ofa ya mabingwa kutembelea chuoni hapo. Kwa hiyo itategemea safari mmepangeje. Chuo Kikuu cha Iringa wanawakaribisha sana kutembelea kutokana na kazi kubwa mliyofanya. Hongereni sana mkoa wa Mwanza. MC, endelea.
Asante sana.
26 michezo ifanyike hapa Iringa. Jipigeni makofi mengi sana. Michezo oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa wenyewe mmeimba hapa, hip hop wameimba, utamaduni wameimba na kwaya wameimba, na nina hakika katika kipindi chote cha michezo mmekuwa mkiimba, mkipongeza kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza niwapongeze kwa kutambua kazi nzuri iliyofanywa na rais wetu, lakini niwapongeze wale wote wenye umri wa miaka 18 na kuendelea Ambao mmejiandikisha kwenda kupiga kura, kutumia haki zenu za kikatiba kuchagua viongozi wetu, niwapongeze kwa kufikia hatua hiyo. Sasa niwaulize swali wanafunzi, niwaulize swali, niwaulize nisiwaulize? Niulize nisiulize? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Kazi kwenu. Dr. Samia amejenga madarasa, amejenga mabweni wa shule za mchepuo wa michezo, yaani zinazofundisha elimu kwa michezo kama somo, pamoja na kubadilishwa matumizi maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za michezo katika majiji, miji na taasisi ikiwemo shule za msingi na sekondari. Hizi ni baadhi ya changamoto ambazo zinaisibu sekta ya michezo hapa nchini. Ndugu viongozi na wanamichezo, kwa upande wa sekta ya sanaa, changamoto kubwa ni kukosekana kwa miundombinu ya kufanyia au kuoneshea kazi za sanaa, upungufu wa vyuo na walimu wa sanaa, pamoja na dhana potofu katika jamii kwa baadhi ya wazazi, hususan katika eneo la sanaa. Imekuwa vigumu kwa baadhi ya wazazi kuwaruhusu watoto wao kushiriki shughuli za sanaa kwa sababu ya dhana potofu kwamba kushiriki katika shughuli za sanaa ni kupoteza muda pamoja na kujifunza maadili yasiyofaa.
Tuinue mikono juu, kisu kiende juu. Haya, tuhesabu mpaka tatu. Haya, moja, mbili, tatu. Oh, piga makofi. Keki yeye. Piga makofi kwa baba yake. Okay. Okay. Sasa hatua itakayofuata tutaomba wachezaji baada ya kukata keki watamlisha kiongozi wetu, baba yetu, mlezi wetu. Baada ya hapo, makapteni wote wasimame hapa, makapteni kutoka timu zetu zote, basketball, handball, football, volleyball, riadha, watawalisha keki.